Naitwa Bruno Johnson, ni mwenyekiti wa kamisheni ya mpira wa mikono wa ufukwe Tanzania. Tupo hapa eneo la Kigamboni katika sehemu ya Pweza Beach Resort tukiendelea na mashindano yetu ya mpira wa mikono wa ufukwe kwa siku ya pili leo tangu tumeanza jana. Nije kwenye swali lako, lengo la mashindano haya, kwanza lengo kubwa ni kutafuta wachezaji wa under 17 kwa ajili ya mashindano ya timu ya taifa ya Qualify Africa mwakani mwezi wa pili katika kisiwa cha Zanzibar. Kwa mashindano haya pia mlengo wake mkubwa ni kutafuta timu za vijana za chini ya miaka 17, na target kubwa ilikuwa ni kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa strong ambao wanajua mchezo vizuri. Ni mbaya zaidi kuchagua wachezaji ambao hawajui beach handball ni nini. Kwa hiyo ndio tumeandaa mashindano mahususi kwa ajili ya kutengeneza timu ya taifa iliyo bora ili twende tukapambanie nafasi ya kuqualify katika mashindano ya Afrika yatakayofanyika nchini Tunisia.
Katika historia ya Tanzania hatukumbuki kuwa na nafasi kama hiyo ya kupata at least kwenye beach handballs. Nafikiri ni mara ya kwanza kama tutakuwa hatukosei. Hii kupata nafasi hii Tanzania, moja kuhosti, lakini la pili kuweza kuwa sehemu ya beach handball Tanzania ndani ya East Africa na Afrika kwa ujumla. Ukiwa mwenyekiti wa beach handball, unajisikiaje?
Kwanza najisikia faraja sana kwa sababu ukiangalia beach handball kihistoria kwa Tanzania tumeanza almost miaka 7 nyuma iliyopita. Hatujaanza muda mrefu sana. Na ukiangalia historia ya beach handball tangu imeanzia Italy huko mwaka 92 mpaka sasa hivi hatujachelewa sana. Yaani tuko on time. Kwa hiyo sisi kupewa nafasi ya kuandaa mashindano ya Qualify Africa, kwanza mimi nimesikia faraja, pia nimeona kwamba tumeweza kupiga hatua kama Tanzania kama taifa, kwa sababu miaka 5 nyuma iliyopita ilikuwa kabisa mchezo huu haupo kabisa, watu hawaujui. Lakini miaka 5 hii iliyopita kuanzia mwaka 2021 up to 2024 mchezo huu tumefanya mashindano mengi, tumefanya kozi nyingi ambazo zimefanya makocha wengi wamegundua mchezo huu ni mchezo mzuri. Na ndio maana hapa unaona vijana wengi wamehamasika, watu wengi wanashangaa mchezo huu ila wanajifunza. Lakini pia mchezo huu umetengeneza makocha na marefali wengi ambao wanajifunza zaidi mchezo huu. Ukiangalia mchezo huu sasa hivi katika mashindano haya tumeandaa kozi ya kuupgrade wale ambao walisoma kozi mwezi wa pili mwaka huu. Pia tumeupgrade kwa miezi hii tena kwa ajili ya kukuza uelewa wao. Ukiangalia mchezo wa handball ulivyo, sheria kila siku zinabadilika, kila siku zinabadilika. Kwa hiyo tumeandaa pia kozi na of course tutapata watu bora zaidi. Kwa upande wa marefali
Tanzania tuna mama amesema kazi iendelee, ambaye ni msikivu sana katika michezo mbalimbali.
ndio. Ndio.
Lakini pia kule visiwani Unguja ambako tunategemewa kwenda kuona mashindano haya ndio yanatekelezwa, tuna baba Dr. Mwinyi ambaye ameandaa kabisa wizara yake maalum inayohusiana na uchumi wa bluu. Katika kumsupport Dr. Mwinyi, katika kumsupport Mama Samia, beach handball ina kazi gani kwako?
Kwanza niseme kitu kimoja kwanza. Sababu ya kupeleka mashindano Unguja maana Zanzibar, tumeenda kumsupport Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Mwinyi kwa ile slogan yake ya uchumi wa bluu. Ukiangalia Zanzibar sasa hivi, yani wanathamini sana bahari. Sio kwamba siku bado sasa bahari, hapana. Yani Mheshimiwa Mwinyi ameingia kwenye uongozi wake. Target yake kubwa ni kuthamini na kuendeleza slogan yake ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hapa Tanzania, of course amesupport sana. Yani ukiangalia tangu ameingia kwenye nafasi yake ametoa hela nyingi sana kwenye michezo. Na naamini hata mashindano ya qualify Africa haya, naamini Mheshimiwa Rais atafanya kitu. Ukiangalia Mzee Mwinyi kule kwake, siamini kama Mzee Mwinyi atarudi nyuma, lakini kumchukua Mwinyi kumweka na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapa kati, mashindano yatakuwa kama mashindano bora kuliko mashindano yoyote yashafanyika katika Afrika Mashariki na Kati.
Chochote kwa wapenda michezo.
Kwanza niwakaribishe wana mchezo wote. Hatubagui wa football, volleyball, netball, mchezo wote ule. Waje kuangalia mashindano yetu, tunafunga Jumapili hapa asubuhi. Waje kuangalia mashindano hayo, lakini pia wajipange kwa mashindano ya mwezi wa pili katika kisiwa cha Zanzibar. Waje waone beach handball ilivyo bora zaidi. Tutajumuisha mataifa zaidi ya 20 ya Afrika. Waje waone beach handball inavyochezwa, waje waone timu ya taifa ilivyojiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano haya.
Kwa majina naitwa Agnes Friday Sichone. Binafsi mimi ni mchezaji wa timu ya JKT Handball. Binafsi mashindano ya beach handball ni mazuri, pia hata timu yetu tumejiandaa vizuri sababu tunataka ushindi.
Mwaka jana mlikuwa mabingwa wa mashindano, maana kama mwezi wa pili hapa mlikuwa mabingwa wa mashindano ya beach handballs, mliweza kuwafunga timu kutoka Uganda na Kenya pia. Lakini mara hii performance yenu na ya mwezi huu wa pili mwaka huu haiko sawa. Nini shida?
Shida mimi nahisi ni mazoezi, tulikuwa hatujajiandaa muda wa kutosha ukuwepo wa kufanya mazoezi, kwa hiyo hatukujiandaa.
Tanzania tumepata nafasi ya kuhosti mashindano ya Zone 5 ya beach handball ya kuqualify mashindano ya Afrika, mashindano ambayo yatafanyika mwezi wa pili visiwani Zanzibar 2025. Unahisi mashindano haya yanaendelea beach handballs, lakini pia kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa, Tanzania tunakwenda kufanya nini?
Tanzania mimi nategemea tunaenda kushinda, hatuendi kushiriki. Tunaenda kushinda.
Sababu
Kwa sababu tutafanya mazoezi, tutafuata maelekezo ya walimu na walimu watakavyotuelekeza tutaenda kufanya kwenye game.
Chochote sasa kwa wapenda michezo especially beach handball Tanzania, unawaambia nini? Mashindano yanaendelea, wadau ni wengi, lakini pia Tanzania ina host mashindano. Unawaambia nini? Moja, wana michezo, lakini pia wadau ambao wanaweza kusapoti huu mchezo kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya vyema katika mashindano hayo.
Mimi nawaambia waje kwa wingi, wautazame mchezo, mchezo ni mzuri, waweze kujifunza, waweze kujiunga kwenye mchezo.
Nashukuru sana, naitwa Titus Kesekwa. Mimi ni mwadhiri wa Handball Africa na pia natoka Kahab. Nashukuru sana, siku ya pili leo mashindano yamekuwa mazuri mno. Nimeona a lot of improvement, nimeona wachezaji, makocha na pia ukiangalia kila mtu wamejisatiti kuhakikisha kwamba mechi ina improve. What I saw yesterday si yenye nimeona leo. Hiyo inanitia moyo sana kama mwadhiri kwamba what we are doing, these people are learning in class ni kitu ambacho wanakuja kuapply hapa. So nafurahia sana.
Siku zako nne hapa kwa ajili ya mashindano haya, unafikiri nini kinaenda kuzaliwa ndani ya Tanzania?
Naam. Naamini ya kwamba siku ya nne kila kocha atakuwa anaelewa wajibu wake na anaelewa beach handball ni nini na anajua ni nini anaenda kuifanya. Naye referee ataelewa ni nini anafaa akifanye ili kuhakikisha kwamba kulea yeye talanta yake ya urefa. Kwa hiyo naamini ya kwamba the fourth day we are going to have a very big improvement.
Wewe ni mkufunzi mkubwa sana Afrika kupitia mchezo huu.
Yeah.
Zungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao hawajajitokeza bado kusapoti, zile fursa wanaweza kuzipata kupitia beach.
Naomba wahisani wote ambao wanahitaji kufanya advertisement na nini anything, beach handball is the place. Look at the beach, everybody is here. Watu wamekuja hapa kujivinjari, kwa hiyo kama ni matangazo, it is a win-win situation. Kwa hiyo nawaomba wahisani wote, wafanya biashara, hapa ni mahali ambapo mnaweza kuja na kuweza kuhakikisha kwamba mnaunga mkono beach handball for the development ya biashara yenu na pia beach.